Siku hizi umebadilika sana. Kila siku unapigiwa simu na uzipokei. Na jana nimekuta una chati na Rafaeli. Ni nani kwako?
Eti kuongea na simu. Wewe uone hao wateja wako wanaikuja ofisini ovyo ovyo. Ama kweli nyani haoni kunduli. Na huyo Linda alikuja ofisini mwako kudai kuingia ubia na wewe. Kwa hiyo mimi mkeo huwezi kuingia ubia na mimi, si ndio? Kwa sababu unaniona nimefubaa, nimechuja, si ndio?
Mke wangu, kuhusu Linda ni makubaliano ya kibiashara tu, wala hakuna kitu kingine. Huyu Rafaeli nani asiyemjua hapa mtaani? Karibu ndoa ngapi?
Mbona unanifuatilia kama mwizi? Unanilinda kama mtoto mdogo. Eh? Kwani wewe umesikia mimi ni mali ya umma? Alafu mtu kuwa na marafiki haimaanishi kwamba kuna kitu kibaya kinaendelea.
Mke wangu, mtu akatazi kuwa na rafiki, lakini kwa nini Rafaeli akikupigia simu unakata tena mbele yangu? Kwa nini unamdefend sana huyu Rafaeli? Ni nani kwenye nyumba yangu? Kama umenichoka tu, si uniambie.
Kama umenichoka si useme tu. Sikiliza nikwambie. Nikipiga makeup zangu, nikavaa vizuri, nampita hadi huyo Linda wako. Sawa? Alafu nikitoka tu ndoa chap. Alafu sijui kwa nini napoteza muda wangu kuongea na wewe mwanaume mwenye akili finyu.
Usineno kamara mamangu, dunia ya dawa, ulimwengu shujaa. Sasa hivi unamwachia.
Nilikuchagua kati ya wengi kwa moyo wote bila shaka, nikakupa jina langu, nikakupa kila ninachomiliki, lakini siku hizi najisikia kama kivuli chako. Upo karibu kimwili, lakini mbali rohoni. Kila ninapokuangalia naona mtu ambaye aliniahidi mapenzi ya kweli, lakini sasa sipati hata nusu ya tabasamu, na moyo wangu unazidi kuvunjika kila siku. Umenisahau e mpenzi wangu, umenisahau ndani ya nyumba niliyokujenge.
Akili yangu iko wapi?
Fundi wangu, habari za mchana.
Nzuri.
Vipi kazi zinaendeleaje?
Ah, hivyo hivyo tunakomaa.
Umefanya nini tena hapo?
Ah, ni injury ndogo tu.
Pole. Sasa imekuja jamani mpaka uumie.
Ah. Kiukweli leo siko sawa yani. Ni mambo ya kifamilia yananichanganya kweli. Mke wangu ananipasua kichwa kinoma.
Pole sana Ande. Sio wanawake ni watu ambao hatuthamini kabisa wanaume ambao wanapambana kwa ajili ya sisi kula. Lakini Ande, yote tisa. Tafute hela. Maana mengine yote ni ziada tu. Alafu pia Ande, yani kama hivyo ukiwa na shida yoyote, saa yoyote, mimi nipo kwa ajili yako Ande, usipate shida yoyote. Yani sipendi kuona yani unateseka afu mimi nipo. Kwa Ande, ukiwa na shida yoyote saa yoyote, nipigie simu. Muda huo mimi hapa nitakuja na nitakusaidia. Chochote kile ambacho wewe yani unaona kwako wewe ukiwezi kutatua, mimi nipo. Sawa Ande?
Usijali sister. Kazi haziwezi kusimama, nitapambana tu kidogo kidogo yani.
Sawa.
Hello baby. Uko wapi? Mbona utokei? Ah, fanya upesi bana, unanichoresha unajua. Changamka. Si unajua ni oh. Nipo hapa kwenye kibanda cha M-Pesa hapa.
Moyo wangu umechoka, ninapenda lakini naumia, siwezi tena kujificha, nimepigwa na nyundo ya mapenzi. Moyo wangu umechoka, ninapenda lakini naumia, siwezi tena kujificha, nimepigwa na nyundo ya mapenzi. Mume wangu ni nguzo yangu, ni historia ya maisha yangu. Tulianza bila chochote, tukajenga kila kitu, lakini furaha iko tena, umeruka moyo wangu. Penzi lake ananipa, unalipuza moyo wangu. Mchepuko kauteka, anubu.
Koku. Koku mama. Ana michezo ya kijinga. Nitakupata wewe. Nenda wapi? Timi macho kooni. Mlango wazi, hajafunga. Na ndani hayupo. Mwanamke gani huyu sasa? Na nidharau sababu sina pesa, sina gari. Rafaeli, lazima nikufundishe mbwa wewe.
Rafa Fara. Mwanamke gani? Kitu gani? Koko kitu gani? Unanidharau kisa sina pesa. Koko. Sina gari. Rafa. Mbwa. Mbwa. Kilimanjaro. Naona kama sielewi sasa. Ngoja nikunywe nikiwa na katika au nikunywe uchi. Alafu nimnywe zipande eti. Koko, Koko, unafanya wanawake wote wanaonekana wajinga. Kasoro mwanamke anayeniangalia. Mbwa! Kenge. Koko, tuoneshana ukenge. Mwanamke gani wewe? Mwanamke gani? Una nini? Unanidharau mimi kisa sina pesa, sina gari, eh? Koko. Wewe Rafa. Mbwa. Mbwa. Kilimanjaro. Naona kama sielewi sasa. Ngoja nikunywe nikiwa na katika au nikunywe uchi. Alafu nimnywe zipande eti upande ushuke. Ushuke. Rafa. Ah! Koko. Ngoja labda nikatike kidogo au ah.
Mume wangu ni nguzo yangu, ni historia maisha yangu. Tulianza bila chochote, tukajenga kila kitu, lakini furaha haiko tena. Umeruka moyo wangu, penzi lake ananipa, unalipuza moyo wangu.
Aya baby, usiku mwema na kesho kama kawaida yetu.
Sawa dia, kama kawaida.
Aya sasa, niage kwenda kapumzike kipenzi.
Yaani wewe naye hujaridhika tu.
Baby bwana, please kiss me.
Ah, ah,
Wow. Ah, unaweza kwenda kupumzika sasa baby.
Aya, okay, bye.
Mchepuko kauteka, anauburuza moyo wangu, na sasa niko njia panda, kati ya heshima na tamaa. Moyo wangu umechoka, ninapenda lakini naumia, siwezi tena kujificha, nimepigwa na nyundo ya mapenzi. Moyo wangu umechoka, ninapenda lakini naumia, siwezi tena kujificha.
Asubuhi namuangalia mume wangu, ana macho ya upendo, lakini amejawa huzuni. Ninajaribu kumchekesha, lakini ananiangalia tu. Kwenye mapenzi nimejikwaa, nimeleta huzuni. Mapenzi yaliyokuka ghafla yakamfanya mgeni kwangu. Sio kwamba simpendi mume wangu, lakini umetekwa moyo wangu, na kila nikilala nimuwazaye siye wangu. Moyo wangu umechoka,